Hivi hip hop yako nikiangalia ni hip hop fulani via original, au sio?
Ah. Yeah.
Yaani iko sawa, tofauti na vijana ambao tunawapokea sasa hivi, anakwambia mimi napiga drill, mimi napiga sijui nini na nini, dap style.
Ah. Ah. Ah.
We bado upo katika misingi ile ile ambayo mabrother pia walienda.
Yeah.
Kilinge gani kwako wewe kinakuvutia zaidi?
Kilinge mimi nasikiliza sana, mimi nasikiliza sana tamaduni ya Kikosi Kazi na wasanii wote wazuri.
Tamaduni.
Mimi namsikiliza hadi Moni. Yeah, mimi ninachoamini ni flows. Mimi naamini kwenye flows tu na uandishi.
Yeah.
Kwa hiyo msanii wote,
Kwa Moni CentroZone wewe unakipenda nini?
Moni ni mwandishi mzuri sana, mzuri sana.
Sana, yeah.
Yaani Moni ukisema labda useme umchukie kutokana na mziki anaofanya, lakini yule akisema aje kwenye mziki unaofanya wewe, unaweza ukakaa vile vile. Yeah, mimi napenda uandishi, yeah.
Kweli. Mimi bana kwa Moni ambacho nakipenda, Moni ni mtu ambaye akiachia wimbo wake ama akisema iimbe mambo yake ni kwamba yani hahitaji tena kufanyiwa interview kwa sababu anaimba kitu ambacho kipo kwenye maisha.
Ah. Ah. Yeah. Yes, for real, for real.
Umeona, yuko hivyo, yani yuko hivyo.
Yeah. Yeah.
So ni noma sasa. So ikitokea collab labda wewe na Moni CentroZone vipi hapo?
Yeah, napenda kama hicho. Hapa yenyewe niko njiani na napenda sana collab na 16 ya 16 ya Gifted Son nilikutana naye juzi nikapeana namba.
Yeah. Unaifukuzia. Wewe 16.
Kwa hiyo ni mimi ndo namtakiwa nimcheki yeye mapema tufanye jambo.
Vijana wote ni wa Double I.
Yeah.
Double I anapiga simu hii moja unawakuta studio.
Moja moja. Yes. Yes.
Nasema na 16 itakuwa noma, ya Gifted pia itakuwa noma kwa sababu pia ni watu OG wana uwezo pia wa kufanya na kupatia wanachokitaka kwa asilimia kubwa sana.
Ah. Yes.
So umetetea track yako Babu BK.
Yes. Yeah.